Na inasema hivi ya kwamba hapa ni Yesu Kristo alikuwa anafunza kuhusu maombi na akatuonyesha ama akawa anaambia wanafunzi wake jinsi ya kuomba, na akawaambia hivi: lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango na umuombee Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakupa thawabu yako. But when you pray, go into your room, close the door and pray to your Father who is unseen. Kuna version inasema ya kwamba who is in the secret place. So hiyo verse inatufunza aje ya kwamba Mungu wetu yuko hapo pahali pasiri. Amen. Hapo ambapo unaenda unaomba ukiwa of course kwa roho na kweli, Mungu jua yuko hapo. Amen. Amen. So ni mahali ambapo Mungu yuko, na Mungu tunajua ni Mungu mtakatifu. So isikuwe ati ni mahali unajiambia ni mahali pasiri, lakini ile maombi unatoa ni maombi ya tuseme ya kuhukumu mtu, tuseme hata si ya kumuinua Mungu. Mungu hayuko hapo. Mungu pahali itakapomuattract ama pahali ambapo machoni mwake ataona ni pasiri, ni pahali ambapo atakaa pa aone ya kwamba kuko na roho ya kweli. There is truth. There is truth. Na ndiposa akatupatia ama waliambia wanafunzi wake msemo huu, this parable ya kwamba kulikuwa na jamaa fulani ambaye alikuwa tax collector na Lazarus. Na is it Lazarus? No, rich man. No, not sorry, not rich man. Ilikuwa jamaa fulani tax collector na ilikuwa mtu mwingine ambaye alikuwa Mfarisayo. Asante Roho Mtakatifu. So huyo Mfarisayo katika hali ya kusali alikuwa anajigamba sana, mimi si kama huyo, ninafunga siku hii, ninafanya hii, ninatoa, ninafanya hii na hii. Lakini kuna huyu jamaa alienda akiwa amejigonga sana, anasema ya kwamba hey, mimi nimeibia watu, Mungu wangu nisamehe, nihurumie, hata kuwa in your presence, nihurumie tu uweze kunisikia. Na tunaona neno inatuambia kwamba huyo mtu ambaye alikuwa tax collector, huyo ndio aliweza kupokelewa. So tukichukua hiyo mfano, tunaweza jiambia kwamba ule ambaye siku hiyo alipatana na Mungu pahali pasiri si huyo Mfarisayo, bali ule ambaye alikuwa anatoza ushuru, the tax collector. Ndio nakwambia kwamba lazima tuwe very careful, tujue kwamba unaweza kaa unajiambia, naweza kaa najiambia, hey, hapa ninaomba Mungu yuko hapa, lakini Mungu anaweza kuwa yuko hapa kwa sababu akiona, anaona moyo wangu, hapana, huyu Pauline, no, she's not right, she's not maybe, yani hakuna ukweli. Maybe ninaomba tuseme tu kama huyo Mfarisayo kwa kujiinua, kwa kujionyeshana. Mungu hayuko pahali kama Mungu hayuko pahali kama hapo, but pahali ambapo pasiri ni pahali ambapo ataona ya kwamba kuko na truth. Amen. Kuko na pia damu Yesu Kristo, umejitakasa. Amen. Juu Mungu wetu pia ni mtakatifu. So pia tutasoma kitabu cha Zaburi 91:1. Ninajua ni mstari ambayo tunaijua vizuri. Zaburi 91:1, na inasema hivi ya kwamba yeye akaae mahali pa salama pake yake, sorry, yeye akaae mahali pa salama pake yeye aliye juu sana atadumu katika uvuli wake Mwenyezi. In English inasema ya kwamba he who dwells in the secret place, yani ule ambaye anakaa pahali ambapo ni pasiri, atakaa wapi? Atarest upon the shadow of the Almighty. Amen. So hiyo ni mstari ingine ya kutuonesha ya kwamba Mungu wetu pahali ambapo yuko ni pahali hapo pasiri. So ni pahali ambapo unahusiana na Mungu kwa maombi, inaweza kuwa pia kwa sifa, maabudu, inaweza kuwa kwa kusoma neno, utendakazi wako kwa kazi ya Mungu na kadhalika. Lakini kwa jumla inafaa iwe pahali ambapo kuko na roho na kweli, spirit of truth. Amen. Amen. Na inahusiana na Mungu, na inafaa tujue ama tunafaa tujue kwamba kila Mkristo lazima awe na pahali ambapo ni pasiri. Kila mtu lazima awe na pahali ambapo ni pasiri. Amen. Pahali ambapo unapatana na Mungu. Pahali ambapo unajua tu mimi nikiomba, unajua tu nikiingia, I mean nikiimba, unajua tu kusoma neno, unajua tu kwa kusikiza my encouragement, hapo tu inakupeleka pahali pa pasiri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umejiachilia, kwa sababu roho yako iko in truth, kuko na hiyo connection. Na hiyo sio wachungaji, hiyo ni ya kila Mkristo. Lazima uwe na pahali hapo pasiri ambapo unapatana na Mungu. Amen. So ni nini hutendeka pahali hapo pasiri? Mungu, number one, Mungu hujidhihirisha kwetu. So inasababisha kumjua Mungu zaidi.
Mungu kuna venye anaweza jitokeza zaidi. By the way, vile tunajua Mungu ni kitu kidogo, yaweza kuwa hata is just a drop in the ocean. Mungu wetu ni mkubwa, bado hajaji reveal, hajajioneshana, hajajimanifest kwetu. Amen. Naweza kuwa ni kwa sababu hatu take time in his presence, hatu take time pahali pale pasiri. Na unaweza ona ya kwamba the more una take time, unaona ya kwamba the more ndio unapata ufunuo zaidi na zaidi. The more una take time kwa maombi, ndio Mungu anaendelea kujidhihirisha kwake, anaendelea kujioneshana yeye ni nani kwa ulimwengu ama hata kwa maisha yako. Yaweza kuwa ni kwa kuimba, yaweza kuwa ni kwa kuomba, yoyote pile tu unachofanya ambacho inasababisha kwamba unakuwa pale pahali pasiri. Amen. So the more una take time huko, the more Mungu anajidhihirisha. Amen. Kitu kingine inasababisha kwamba pia wewe unaweza kumkaribia juu. The more unakaribia Mungu, mimi hiyo naweza sema on my side, the more unakaribia Mungu, the more unakaribia Mungu hata kwa kumfanyia kazi, kama ni hapa kwa madhabahu, the more ana reveal kitu fulani ambacho hapendi ndani yako. Unaona tu anakuambia jambo hili rekebisha, fanya hii, hii na hii. Nikawa nawapatia mfano fulani. Kuna wakati nilikuwa nimejiandaa, in fact I think wakati huo nilikuwa ni lead, but nikasikia tu ndani yangu ninaambiwa ama ninapushiwa ya kwamba peana hiyo microphone kwa mtu mwingine, na nikaona ya kwamba baadaye baadaye sikuelewa, but nilitii. Baadaye baadaye badala I mean, nikianza kuwaza jambo hilo nikahisi ni kama Mungu kuna kitu ananifunza, anataka ku break hiyo, ni kama competition ama hiyo ni lazima iwe mimi. Amen. So hiyo ni kitu nimeona, na si siku hiyo ama ni hapa, hata tu nikiwa pahali pasiri anakuambia Pauline, hapo ulikosea, hapo ulikosea Simon, hapo ulifanya kitu fulani na fulani na haifai hivyo, vile ulitreat hata Michael, vile ulitreat Jeff haifai. So hivyo ndivyo iko. The more unakaribia pahali pasiri, the more pia unataka unarekebika. Amen. Anakuonesha hapa na hapa na hapa. Na kama wewe ni mtoto mtiifu, unataka kufanya nini? Unataka kutii, unataka kurekebisha. Na si ati anasema hivyo ati akinikemea. No, it is with love, because Mungu anasema kwamba ule ambaye anayependa ana rebuke, anakemea, na kwingine hata anachapa. Na hapo chini kwa hiyo neno inasema ya kwamba kama sisi ambao tuko na baba kwa dunia hii wanatukemea, wanatupiga, na hiyo yote ni kwa kuturekebisha. Je, Mungu wetu baba yetu. Amen. So that's another benefit ama kitu ambacho kinachotendeka pahali pasiri. Pia kitu kingine anakuonesha vitu ambazo zilizofichika, vitu ambazo ziko sirini. Kunaweza kuwa kuna kitu tu ambacho we hujui. The more una take time in the secret place, pahali hapo pasiri, the more unaona ya kwamba Mungu anakufichulia kitu fulani. For example, kwa familia yako, kwa maisha yako, hata kwa taifa hii, hata kwa kanisa hii, unaweza kupata ufunuo, revelation. Mungu anakuonesha ama anakufunua macho, oh, kwa hivyo ndio kwa maana kuko hivi na ndio kwa maana kuko hivi na vile. Another benefit ama nini ambacho hutendeka pahali pasiri, Mungu hukufunulia, yes, maisha yako, njia yako ya wokovu. Yes, anaweza kaa kuonyesha hii njia hii unayoenda si mzuri. Hapa anaweza kuambia kaa hapa. Kwingine anakuambia nifuate. Amen. Kwingine anakuambia we nishikilie, hata kama kuna dhoruba, hata kama kuko na nini, mshikilie. Amen. Kwingine anakuonyesha wewe ni nani. Yaweza kuwa hata ujitambui, yaweza kuwa wewe ni apostle, yaweza kuwa wewe ni mwimbaji mkuu, yaweza kuwa wewe ni mtu wa kutunza wimbo ama kutunga radha wimbo, haujijui. But once unapokuwa in the secret place, pahali hapo pasiri, Mungu anaanza kukufichulia wewe you are a great prophet, wewe you are a great musician, you are a great instrumentalist, you are a great leader. Anaweza hata kuambia wewe ni mwanabiashara, mfanyi biashara rather mkubwa sana taifa ya Kenya. Kitu kingine, unapata ulinzi au uko katika ulinzi wa Mungu sababu ya tabia yako ya kutembea pahali pa siri, na hiyo utaipata kitabu cha Zaburi 91. Tunaijua, najua tunaijua yote. Inasema ya kwamba ule ambaye anayetembelea pahali hapo pa siri, kuna hizo benefit. Nitaenda kusoma kwa sababu ya time, but the benefits ambazo nazojua ama ambazo nazokumbuka saa hii ni kama utakuwa chini ya wingu, you shall abide under the shadow of the Almighty. So utakuwa tu chini ya uvuli wa Mungu. So haijalishi nini na nini, unaweza patana na kitu fulani, unaweza patana hata na magonjwa. Hapo chini inasema ya kwamba hata wengine wanaweza kufa 10,000 wanaweza anguka, lakini haitakufikia kwa sababu ya nini? Uko chini ya uvuli wa Mungu. Amen. That's another benefit.
Ya kwamba unapata ulinzi, hauna hiyo time ya kustuka stuka juu ya shetani and all those things. Kitu kingine, Mungu hutumia pahali pasiri kukuonyesha hatari ama vita ambayo iko mbele ukiwa pahali hapo pasiri. By the way, most of the time zile vitu tunapitia ugumu fulani, si ati Mungu hakusema, Mungu alisema. Come to think of it, Mungu hutuonya kila wakati, kila saa, but sasa sisi hatuna time, ama tuseme tu hiyo neno inaangukia chini ama inaangukia patupu, kwa sababu hatu take time in our secret place. Once uki take time in the secret place, ndipo Mungu anaanza kukuambia. Ukiomba ndio Mungu anakuambia chunga, kesho utapatana na hii na hii na hii, kesho saa fulani usitoke kwa nyumba. Kwingine anakuambia huyo rafiki achana na yeye saa hii saa hii. Kwingine anakuambia kesho usipitie njia hii, wiki hii, ama hata kwingine anakuambia utapatana na mtu fulani, lakini wewe usistuke, nishakutangulia. Kwingine anakuambia kwamba utapatana na hii ugonjwa wiki hii, lakini usistuke, nishatangulia. Hiyo yote it is in the secret place, because once Mungu akishaanza kukuambia hivyo, na we kama Mkristo huta relax, utachukua silaha zako za vita, utaanza kujing'oa, kujisharpen, kujing'oa, ni kujing'oa ama ni kujinoa, ni kujinoa, kujinoa, kujisharpen, kwa sababu ya ile vita inayokuja. Kwingine una arrest, kwingine hutakubalisha, kwingine hata Mungu anaweza taka uupitie tu, lakini hakuna kitu itakacho kupata because you are in the secret place. Kitu kingine, Mungu anakupa jukumu fulani. Unaweza kuwa hapo tu in the secret place. Nimesema secret place, pahali hapo pasiri ni pahali unapopatana na Mungu. Yaweza kuwa kwa maabudu, nyimbo za maabudu ya sifa, yaweza kuwa pia ni kwa maombi, yaweza kuwa hata ni kwa utendakazi yako, yaweza kuwa tu unafanya tu kazi hapa, but vile una connect na Mungu ni vile, yani tuseme tu kwa hiyo kazi ni secret place yako. Na nikasema kwamba kila mtu ako na secret place yake. Yaweza kuwa sisi sote hatufanani. Kuna mwingine anaweza penya tu kwa kusoma neno, mwingine anaweza penya tu hata kwa kufanya kazi hapa, mwingine kwa kulilia Mungu. Ile tu ni ya kwamba kila mtu lazima awe na pahali hapo pasiri. So ukiwa hapo tu ukiosha, Mungu anaanza kukupatia kazi. Ombea mtu fulani. Kwingine anaanza kukuambia next week nitakuinua, nitakupeleka ama nitakufunulia kazi fulani, na ukienda hapo kazi yako ni kuombea hiyo kampuni. Amen. Hiyo ni mfano tu. Haya, kitu kingine, Mungu hukufunza mambo. Yes, Mungu hukufunza mambo usiyojua, ufunuo tele. Yeah, unaweza stukia kwamba uko in the secret place. Mungu tu anakufunulia mambo, tuseme especially mambo ya tuseme tu mambo yake ama ya ufalme wa Mungu, kingdom of God, kingdom of heaven. Mungu anakufunulia zaidi na zaidi. Amen. Kitu kingine, hii nilikuwa nimesema Mungu hutumia pahali pasiri pia kuturekebisha, na ingine una experience heavenly encounters. Heavenly encounters ni nini? Ni maonyesho ya kibinguni, ulimwengu wa kiroho. Inaenda kufanana na hiyo ya kwamba hiyo nilikuwa nimesema hapo mbeleni ya kwamba nakupatia ufunuo. Yes, kuko na hizi encounters ambazo mtu ama binadamu Mkristo anaweza pewa na Mungu kwa sababu yuko hapo in the secret place. Unasikia kwamba ama unastukia kwamba he, ulikuwa unaomba kidogo umepelekwa mbinguni, kidogo umepelekwa kuzimu, kidogo umepelekwa even in the future, wakati ambao unaokuja. Kwingine unapelekwa hata in the past, unaanza kuoneshwa hii na hii na hii. Kwa sababu ya nini hiyo encounter ama hiyo uonyesho imetoka kwako ama imekufikia kwa sababu umepatikana in the secret place. Amen. So hizo ni baina ya vitu ambazo hutendeka pahali hapo pasiri. Na nasi twapaswa kufanya nini ili tuwe pahali hapo pasiri? Ni nini tunafaa tufanye ili tuwe pahali hapo pasiri? Lazima pia sisi tugharamike. Tunafaa tutafute nafasi njema na Mungu. Tafuta time in your secret, in your busy schedule. Unajua tuko busy, tuko majob, wengine tunalea, wengine tu uko na shughuli hapa na pale, biashara, hata uwezi pata na unakaa unaona tangu kuamuka, yani hata by the time ufike usiku umechoka. Hiyo yote peleka mbele ya Mungu, mwambie mimi schedule yangu iko hivi, kutoka kuamka kwangu na hii, na kusema kweli ninakosa time, nionyeshe ni time gani bora yenye nitapatana na wewe. And sure enough, Mungu atakuonyesha. Unastukia tu unaanza kuamshwa 1 na hujui kwa nini 1, na usingizi inaisha kabisa kabisa kabisa. Juu anajua that is the only time yenye Mungu atapatana na huyo mtu, kwa sababu once akiamka 8 arudi nyumbani 5, okay, 8 anaenda kazini, anaenda Haso anaenda malishano, akirudi 5 au mtu amechoka, hata haezi, akianza tu kushikilia Biblia ni kusinzia. So tafuteni nafasi njema, tafuta time, kila mtu tafuta time, spare your time. Hakuna mtu anaweza kosa ka time tu ya kutafuta ama kuwa pahali hapo pahali pasiri. Na nimesema ya kwamba lazima tugharamike. Amen. Haya, kitu kingine lazima tuishi maisha ya kutembelea pahali pa siri. It should be our lifestyle. Yani inafaa iwe ni mtindo wetu, ni ukawaida wetu, si ati ni kitu ambacho una lazima uwalazimishwe. Sawa, najua kama sasa kama wewe ni wa kuamka kuko na alarms na nini na nini, but si ati tena nikaa kuboeka. Ni ikifika masaa unajua kwamba hii masaa ninafaa niwe pahali fulani. Haya, ikifika kama ni 5 p.m. na wewe ni wa kuomba 5 p.m., ikifika kama ni 2 a.m. na wewe ni wa kuimba hiyo masaa, unajua tu lazima ufanye hiyo kazi ama lazima ujitoe ili upatikane pahali hapo pasiri, kwa sababu inafaa iwe ni mtindo, inafaa iwe ni pattern, it should be our lifestyle. Amen. So kitu kingine, tusizime moto wa madhabahu zetu au tusizembee. Hii tulifunzwa last week na Pastor Simon ya kwamba tusizembee, tusizime hiyo moto wa madhabahu zetu, kwa sababu once tukizima hiyo, kusema ukweli, hatutapatana na Mungu, tuta struggle, tutakaa maisha ya kukaukiwa, yani kutakuwa tuna ugumu mwingine. Then kitu kingine, hata I think pastor alisema hii last week, kuzima inakuanga rahisi sana. By the way, kuzima moto inakuanga rahisi, si ndio? But kuwakisha ina take time. Hebu imagine sasa ulikuwa unaomba unaomba unaomba, hiyo umeacha, kabla urudi ufike pahali pale, itachukua muda mwingi, itachukua ama kugharamika mara mingi. Mwingine ni kulia ukiambia Mungu neema neema na neema na neema. So Mungu atusaidie sana ya kwamba tuweze kuhifadhi vile tulivyoambiwa na pastor ya kwamba unaweka mohu kwa hiyo moto isizimike, because ikizimika, imagine hatutakuwa na pahali ambapo tunapatana na Mungu, kutakuwa na ugumu. Amen. Na tusizembee. Kitu kingine, tupende Mungu na tuishi maisha ya surrender kwa Mungu. Amen. So tuwe watu wa kupenda Mungu na pia tuishi maisha ya kujitoa, ya kusurrender kwa Mungu. Unajua tunajiambia kwamba yes, tumeokoka, yes, nimeokoka, Mungu wewe ni Bwana wangu, lakini is he truly my God? Je, nimesurrender maisha yangu kwake? Nimesurrender pesa zangu, nimesurrender ndoa yangu, nimesurrender watoto wangu, ama bado tu ninataka kuwa control? Mungu ananiambia fanya hivi, huyu mtoto atakuwa maybe mwimbaji ama atakuwa DJ wa nyimbo za Mungu, lakini mimi nasema hapana, huyu lazima atakuwa daktari, lazima atakuwa kama mimi. Eh? Lazima tuishi maisha ya kusurrender. Unasurrender kila kitu kwa maisha yako, watoto, iwe ni kazi, hata kule unapoenda. Do you know, hakuna kitu hii dunia ambayo unaweza kaa useme ya kwamba ni wewe. Jitazame tu na uanze vile ambavyo nimesema. Ni nini hiyo utakaa useme ni wewe? Utasema ni masomo, utasema ni ile uhai uko nayo, ati wewe uko na miaka 40, 30, 20. Utakaa useme ni kutembea, utakaa useme wewe ni msupu, utakaa useme ni vile uko hivi na vile uko na watoto. Tazama tu na ujiulize, ama utafakari ujiulize, je, ni nini hiyo unaweza sema ya kwamba ni wewe? Hakuna, everything imegharimu mkono wa Mungu, imegharimu neema na rehema za Mungu. Ingine ni favor tu, Mungu tu anakufavor, anakupatia wisdom, wewe unakuanga tu ni number one. So mtu kama huyo anaweza kaa one ni kwa sababu ni yeye, ni kwa sababu Mungu akasema ama Mungu akabadilisha hiyo, atakuwa tu kawaida ama atakuwa tu mjinga tu. So once ukijua hivyo, jua kwamba lazima tuishi maisha ya kusurrender. Hakuna hata hiyo time ya kujiinua, ya kusema ya kwamba ni mimi. Hata mimi sahii kuongea siwezi sema ni mimi, hii maneno najua ni Mungu. Kutafuta neno siwezi sema ni mimi, ni Mungu. Juu kusema kweli hakuna kitu hii dunia. Nimekuja kugundua hata kwa kupika, nisipoambia Mungu aingililie, watu wangu watakula mashakura, vitu zimeungua, vitu zimejaa maji, hata sijui. So ninazoea kuambia Mungu, Mungu nisaidie, ingililia tu. Kwa kulea hawa watoto siwezi, nitawalea njia zingine ambazo si mzuri, nitawamaliza kwa kuwachapa, na maybe Mungu hataki niwachape, ama tu niwaachilie tu wakuwe vichwa ngumu. Mi kwangu nikidhani ni vizuri, na Mungu anasema ama hataki hivyo. So in short nasema aje ya kwamba maisha yetu yote tuweze kuisurrender kwa Mungu. Hiyo itasababisha ya kwamba Mungu all the time yuko na sisi tu, yuko tu na sisi pahali pasiri. Una imagine tu ukitembea, Mungu tu yuko na wewe. Ukiwa pahali, Mungu tu yuko na wewe. Amen. Kitu kingine, nini tunapaswa kufanya ili tuwe pahali pasiri?
Tafute pia ukamilifu pahali pa siri. Ambia Mungu your struggles, udhaifu wako, dhambi zako, na sure enough ataweza kukusaidia. Yes, ukiwa pahali hapo pa siri, kama unaomba, kama for example hata unaimbia Mungu, unasikia tu una connect na Mungu, unasikia uwepo wa Mungu, hapo ndipo unabondeka mbele ya Mungu, unamwambia ukweli. Watu wengi wako na hiyo kuficha, na hiyo si mzuri. Ambia Mungu, we mimi nina struggle na hii, mimi niko na jambo hili ndani yangu, niko na dhambi, niko na hii weakness ambayo inipendezi. By the way, ninavutiwa hata na pombe. Yani yote ambia Mungu. Usione haya, kwa sababu at the end of the day Mungu anakujua, na Mungu akitutazama sisi sote tuko wazi, anaona moyo wangu, akili yangu, everything, anaona damu yangu, everything, hata nywele zangu anaziona. Hakuna kitu naweza ficha mbele ya Mungu. Naweza ambia Mungu, mwambia Mungu nina struggle hata hii kuamuka, by the way, mimi nina struggle. Unaona hii neno ninataka sana, but nina struggle sana hata kusoma, hata kuielewa sielewi. Ambia Mungu pale hapo pasiri, and sure enough utaona ya kwamba Mungu atakusaidia. Hiyo ndio siri nilikuja kujua. Unakuwa wazi mbele ya Mungu. And that's why mimi sinanga ati hiyo. Unaweza kata usikie maombi yangu hata ama nikiomba hata unaweza kuazika ama hata ustop. Kwanza haiya. Pauline unasema wewe ni msherati, tena ukasema uko na wivu, tena ukasema hii na hii. Hapana, ni juu nimejua ya kwamba nilijua hiyo siri ya kwamba once nikiwa mbele ya Mungu ninakuwa wazi, ninajiachilia na sijiachiliangi tu mimi, na ona hata kwenye nimetoka ninaleta hizo vitu zote juu mimi ninajua zile vitu zinanifuata, zile vitu kwenye nimetoka zote nazipeleka mbele. Nihurumie, tuhurumie, zote tuko hii, zote tuko hivyo. Do you know, huwezi kaa ujitenganishe na kule ambako umetoka. Uko na damu ya baba, uko na damu ya mama. Na nikatumia mfano nikasema, for example, kama baba ni mlevi, kama mama ni mlevi, sawa, yaweza kuwa si mlevi, but jua tu hizo nyama tu walikugawia, ni vile tu Mungu kwa huruma zake tu aliingililiwa tu akasababisha tu wewe usitake kuwa na hiyo hamu ya kulewa, ndio uweze maybe kuombea watu wenyu. So that is another reason unaweza kaa uone ya kwamba wewe uko mtofauti na wale watu wengine. Unaweza kaa uone kwenye umetoka, hao watu wako na maybe umaskini hali ya juu, wewe at least unaweza afford hata kukaa nyumba ya iko na hata stima. Kwingine unakaa unaona ya kwamba hao watu wote ni walevi na wewe si mlevi. Kwingine unaona tu hao watu ni wa kuabudu miungu, lakini wewe unaona tu hapana. Hiyo ni mwito Mungu amekupatia kwa familia. Na hiyo pia nimekumbuka Chair Lady alikuwa amemention last week ya kwamba hiyo ni mwito Mungu amekupatia so that uweze kuondoa jambo hilo ama kuombea hao wapendwa so that waweze kurekebika. Na huwezi kaa ujitenganisha ama uone ya kwamba wewe uko special. No one is special. We are all equal. Mungu hakupendi zaidi wewe ama anachukia hao zaidi juu. No, no, no. Ni vile tu wewe umetengwa so that uweze kupeleka hao watu mbele ya Mungu kwa toba, kwingine ni kwa kuongelesha, kwingine tu kwa njia yote tu yenye Mungu atakavyokusaidia. Amen. So tusiwe na jambo la kuona ya kwamba maybe you are special, maybe hao watu ama kwingine unawachukia. Hapana. Jua ni kazi Mungu ameweza kukupatia. So na nikawa nasema another day ya kwamba adui ya Mkristo mkuu sana sana tunaona ni shetani, but sana sana si shetani, inakuanga mwili zetu. Tunaona hii damu, hii mwili, the flesh hii ambayo tuko nayo, and that's why neno inasema ya kwamba we wrestle, yani tunapigana tu flesh na Roho Mtakatifu. Flesh kuko na hiyo vita, kuko na hiyo vita kila wakati, kila saa, because shetani by the way haiwezi kuja kukuattack mpaka kuwe na ground, either maybe kuwe na madhabahu, either pia kuwe na dhambi, yani lazima kuwe na mlango ama kuwe na hiyo ruhusa. So unaona many of the times ya unaona shetani anakuattack ni kwa sababu ya ile ruhusa ambayo iko aweze kuingia. Yaweza kuwa ni madhabahu, yaweza kuwa ni maneno, yaweza kuwa ni laana. That's why unaona anaingia. So mtu ambaye hajui hiyo ufunuo, unaona ana struggle ama anainua shetani. Hapana, ile kitu iko ni wewe ukae ujue kwa nini shetani yuko kwa maisha yangu, because wewe ni Mkristo, hafai. So what is the ground? Ni madhabahu. So unaanza kuaddress hiyo, ni hii, ni laana, ni hii, ama hata ni dhambi niliyofanya. Unaanza kuiaddress. Kwingine inakuanga ni flesh. Shetani ako na records za familia. Anajua kule ambako nimetoka, baba, mama walikuwa wana struggle, waliabudu miungu, walifanya hii na hii, na anajua tu mimi ndio huyo nimezaliwa. For example, nitumie kama ni ulevi hiyo, na yenyewe ilikuweko. So unaona tu ya kwamba ile kitu atafanya shetani ni kunivutia na mambo za, natumia kama mfano muelewe, mambo kama ni ya ulevi, so that niweze kukubaliana na hiyo flesh na hiyo desire kuvutiwa, yani mwili yangu nisikie hapana, lazima ni Kwa kitu na sikupenda hiyo ndio damu ama nyama ambayo nilizogawiwa. Yaani nataka kumaanisha aje? Namaanisha hivyo kwamba shetani ni kukutempt tu, atakutempt. Ona, akianza kuona unaingia box, anakukamatia hapo katika ulevi. So unaweza kaa uone shetani ni kitu kubwa ama ni mkubwa. Hapana, ni sheria ako nazo, kuko na ground, kuna mlango ambayo amefunguliwa ili kuweza kuwataka. Na sana sana pia inaweza kuwa ni hizi hisia za miili zetu, and that's why neno inatuambia, wacha nisome hii nikienda kumalizia kitabu cha Wakolosai 3:5 to 6. Colossians 3:5 to 6. Kolosai 3:5 hadi 6 inasema hivi ya kwamba basi uweni kabisa chochote kile ambacho kiko ndani yenu cha asili ya kidunia, yaani usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na ulafi, ambayo ni ibada ya sanamu. 6 inasema hivi, kwa sababu ya mambo haya ghadhabu ya Mungu inakuja. Ingine tusome ya mwisho, Marko 7:21. Marko 7:21, na inasema hivi ya kwamba kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, usherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Acha nifike hapo. So unaona hizi vitu zote ziko ndani yetu. Zingine hata inaweza kuwa hujui, but zingine unaweza kuwa unajua. Na zingine unaweza kuwa unaziona kwetu unaona mimi sina hii, but jua uko na the same same flesh. So ni wewe ufanye nini? Kuanza kuambia ama kutafuta utakaso ama kuambia Mungu aondoe jambo hilo. Unaona kama Daudi aliambia Mungu ajiniumbie moyo safi, moyo ambayo hauna usherati. Juu alijihisi akajua kwamba mimi niko na usherati. Alikuwa tu anavutiwa, ilikuwa tu ni ukawaida kwake. Na si ati yako anajua sheria, si ati yako anaogopa Mungu, anajua. But kuko na hiyo flesh desire inamvutia, anaona hapana, lazima niwe na wanawake wengi. Kuko na hiyo flesh desire, na ndio Roho Mtakatifu ama neno nasema kwamba kuko na hiyo vita, and most of the times tunastukia tu tunapelekana na vile miili zetu zinazotupeleka. Mungu anatufunua macho na anatuambia hivi ya kwamba tupeleke hizo vitu zote mbele ya Mungu. Zingine inaweza kuwa hata hujui, ambia Mungu aweze kukufichulia. Nikawa natumia hiyo mfano another time, nikasema ya kwamba for example, tunajua mfalme ambaye anaitwa King Hezekia katika kitabu cha Isaya. Na nikasema hivi, maneno inasema hivi ya kwamba babake alikuwa mwabudu miungu mkubwa sana, aliinua madhabahu za Ashera, aliinua madhabahu za Baali, alifanya hizo vitu zote. Lakini vile Hezekia alizaliwa, akajiona tu yeye ni wa kipekee, ama tuseme tu alizaliwa na Mungu wa kipekee, ya kwamba yeye hakuwa anataka hizo vitu. In fact, alibomoa hayo madhabahu zote, the high places, hizo vitu zote. And sure enough, hata Mungu akampenda na akapata kibali ya Mungu. Lakini tunaona vile alivyokufa mtoto wake Manase, naye akakuwa mbaya zaidi, tuseme tu akakuwa kama guka yake. Guka yake akaanza kuinua tena ile madhabahu ambayo babake aliinua. So through that Roho Mtakatifu akawa ananifunza hivi ama anasema hivi ya kwamba tunafaa tu address zile vitu ambazo ziko ndani yetu, zile vitu ambazo tunaziona ndani ya jamii zetu. That's why umetengwa. Waweza kuwa umetengwa so that hizo vitu uweze kumalizana nazo kwa maombi. Kwa maombi, because nisipo address, nitumie tu hii kama mfano, niko na watoto kama Michael. Zile vitu nisipo address, for example, nitumie kama niyo ulevi, unaona tu iko na possibility ya kuweza kuingia kwa huyo mtoto because amegawa hizo nyama kwangu na nusu za babake. Pastor alisimama hapa akasema another day, mnajua ushuhuda wake ya kwamba alikuwa na hiyo ulevi na sikupenda. Ukisikia story yao kwao kuko hivyo, kulikuwa hivyo tuseme, na nashukuru Mungu kwa sababu family wameweza kukombolewa. Lakini unaona, unasikia story ma cousins wana struggle, so unasikia, unaona hii kitu ya kwamba it is in them, ni zile nyama ambazo ziko na wanavutiwa tu na pombe, hawa watu kuamuka pombe. Na the same hata kwetu ukikuja kama ni mahari lazima upambana na miratina, sijui mara zimemwagwa, mambo kama hizo. So hizo vitu zote ziko kwetu. So ile kitu wewe unafaa ufanye, wewe mpendo, ukijua hiyo kitu iko ndani na hizo vitu zote ambazo nimesoma na zingine wewe mwenyewe unajua, ni uipeleke mbele ya Mungu. Wewe ndio Hezekia siku ya leo. Usipokuwa careful, hizo vitu utaona ya kwamba usipozi address, utaona ya kwamba imefikia watoto wako, na ikifikia watoto ita blow out, itakuwa kitu kikubwa. Hao ndio watakuwa walevi zaidi juu ya wengine, hadi wanaonekana juu ya kwa TV ati hao ndio walipotea macho, sijui hao ndio walikunywa nini, sasa hata wamekufa. God forbid. So ni sisi tuweze Uweze kuamka, unaanza kuambia Mungu, jambo hili nimeliona pande ya mume wangu, ingine nimeona kama wewe ni kijana hujaolewa, baba yangu mama yangu walikuwa na hizi vitu na nataka hizi vitu ziondoke in our bloodline. Unaanza kwa kutubu, kwingine unaanza kuanza na kutubu, tubu dhambi hii ya usherati, na tubu hii dhambi ya wivu, na tubu hii dhambi ya ulevi. Hizo vitu zote huwezi kaa ujitenganisha, mpendo, uko na hizo nyama kutoka hapo ya baba yako, ya mama yako, kizazi, mababu kutoka kizazi moja hadi kingine. Unaanza kuambia Mungu akuhurumie, hurumie hiyo bloodline, ingililia kwa hiyo damu, damu ya ukoo ambayo iko na hizo vitu zote, utakasi, uondoe hizo vitu zote. Na uanze hata kuombea hata watoto wako ya kwamba hao pia hawatakase kama wamepata, Mungu aweze kuziondoa. Unaingia hata kwa mume wako hivyo na hivyo na hivyo, and sure enough utakaa uone ya kwamba jambo hilo limeisha na wewe. Kama nitumie mfano wa mlevi, limeisha na wewe. Ukifika mbinguni ndipo utajua, utaonyeshwa kizazi cha kizazi cha kizazi. Wewe ndio ulisimama kwa gap ukasema ulevi inaisha na wewe. Tazama, tazama hawa watu wote, hawa watu wote uliwaondoa kutoka kwa usherati, uliwaondoa katika ulevi, kwa sababu wewe uliweza kusimama, uliweza kusimama. So mpendo, kuko na kazi, na kazi si ngumu. Mungu anasema ya kwamba his load is not heavy, yani mzigo wake si mzito. Kwa nini anakupatia neema? Anakusaidia. It is just for you ku mention kwa maombi, ku mention ukifanya kazi. Kama ni kuimba, unaambia Mungu, kumbuka, kumbuka vile umekumbuka, kumbuka kule ambako nimetoka. Amen. Kitu kingine nikimalizia ni ya kwamba hapo pahali pa siri Mungu unena na anaweza kufichulia kitu ambacho ni sensitive, kitu ambacho ni nyeti. Amen. So anaweza kaa na kufichulia na kuambia yeye, ona Pauline, Pauline ako na weakness hii na hii, kwa mfano ako na weakness hii na hii, mchungaji yule ako na hii na hii, amekufichulia na ni kweli. Kwa hivyo Mungu ameweza kukufichulia. So na wewe utakuwa na what should you do? Mungu anatufunza ni nini unafaa kufanya. Mungu akikufichulia kitu kama hiyo sensitive, kitu ambacho ni nyeti, take time kwa maombi. Usihukumu huyo mtu. Take time kwa maombi na kuwa very careful. Usiwe hata wa haraka sana wa kwenda kukimbia kumwambia unless Mungu amekutuma uende umwambie. Na kabla hata uende kumwambia lazima ukuwe umeinvest sana na maombi. Na si ati nikuja ati for example kama vile nilisema another day, watu tu wanasimama, umepata ndoto unakuja unasimama unaanza kuaibisha wachungaji. That is very wrong. Niite kando, Pauline, niliambiwa hivi na Mungu, hii na hii rekebisha. Amen. So tuwe very careful pahali hapo pasiri. Juu Mungu unena. Unena na anaweza kupatia hata kitu, hata taifa ya Kenya, hata William Ruto wa president. Sasa utaideal aje? How will you address your kitu? It matters so much. Juu unaweza sema kitu fulani hiyo ya siri na isababishe tuseme vita. Na Mungu hakuwa anataka hivyo. Hata labda Mungu amekuambia tu ndio uombe. So wewe ukaenda ukatabiria kila mtu, ukakuwa kama CNN, ukakuwa kama Kameme, ukaambia kila mtu. Hapo hapo tu unaona ya kwamba hapo pahali pasiri Mungu anakuondoa, ama unaona ya kwamba vile ulivyokuwa unatumika haiko hivyo, Mungu amekatisha kwa sababu huaminiki. Anaweza kuwa anakuambia hivyo so that u take time, lakini wewe sasa ndio wewe, he, unajua Mungu aliniambia Pauline siku hizi uko hivi na vile. Mungu hakuwa anataka hivyo. Hata ukitazama neno, tunasema neno ndio kila kitu, neno ndio inatufunza. Ukiona kama vile Mungu alivyokemea Petero, Mungu alitazama hao disciples wengine ama hao wanafunzi wengine, aliwatazama ndio akakemea, akarudia Petero akamwambia, get behind me Satan, niondokee wewe shetani. Hakumwaibisha mbele ya watu, wewe Petro, wewe shetani uko ndani yako ushindwe. Hakuwa na hiyo. Unlike sisi binadamu ama Wakristo wa siku hizi, tunapost wachungaji Facebook, tunafanya hii na hii, tunawaanika kila mahali. Haiko hivyo. Hata ukiona unakosa, so muombe tu, hiyo ndio itamsaidia zaidi. Na kama Mungu amekutumia, amekwambia ndio muambie, kuwa na hekima ya hali ya juu zaidi yote, invest in prayer. So ninamalizia kwa kusema ya kwamba pahali pasiri, usifinye moyo wako, kuwa wazi kwa Mungu, muelezee hisia yako. By the way, muelezee hata uchungu yako, your struggles. Muelezee chochote kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, ukiwa tu umevunjika, umepondeka. Sawa sawa, kwa sababu Mungu wetu pia ni baba yetu, anatupenda na anatujali na anataka tumjue zaidi. Do you know, Mungu alikuwa ananiambia Roho Mtakatifu ya kwamba kuna watu ambao, ama niseme tu wa Kristo, kazi yao tu ni kushinda, he, shetani leo anafanya nini? Yaani kazi yao ama ile wingi wako nayo hata si ya neno, ni ya shetani.
Unaweza mwambia neno fulani hata hajui, lakini ongea tu za shetani. Shetani utampata huku, shetani alikuwa kule, shetani ni madhabahu, shetani ni hii na hii, lakini ya Mungu hajui. So unaona ya kwamba huyu mtu anaonekana ako na mambo mingi ya shetani hajui, na angejua tu akikaa tu chini ya uvuli ama akikaa tu in the secret place, akikaa tu pahali hapo, ako na protection ya Mungu, ako na protection ya Mungu according to Psalm 91 ya kwamba ukiwa pahali hapo pasiri, jua ya kwamba uko chini ya uvuli wa Mungu. Amen. Umebarikiwa na hiyo neno, hata mimi nimebarikiwa zaidi. Nitaita chairlady wetu akuja aendelee kutoka hapa, tumpigie makofi.